الرحمن الرحيم. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا واحزاننا وكفارة لسيئاتنا وبركة في أعمارنا وسعة في أرزاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرانا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. اللهم واشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا برحمتك يا أرحم الراحمين. Leo mada Jumamosi na Jumapili hubadilisha tukaingia katika maudhui ya kuzungumzia jamii. Twachagua ni mada gani? Na leo nimekuja na mada ya tuhusu sisi wanaume peke yetu. Wanawake lao nkusikiliza tu, lakini hii mada inatuhusu sisi wanaume. Kwa hiyo napenda munipe attention kwa sababu hii mada ni yenu peke yenu. Ukienda nyumbani wewe mke hawezi kukuelezea juu ya mada hii kwa sababu hili ni jukumu lako wewe. Baada ya kuwa Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kuwa anayefaulu katika dini hii ni yule atakayekufuata mipangilio iliyopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Najua kuwa na hakika any mistake katika kuifuata dini ya Uislamu ndiyo inaokupeleka pute katika maisha yako. Popote palapo unapoona wewe taatharta, umeteleza, umekosea katika maisha ya kidunia, jua sababu ya msingi kubwa iliyokusababisha ni ulikosea katika kutekeleza maamrisho ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekuamrisha uyatekeleze. Yoyote anayekosea katika kufuata mfumo au mpangilio aliopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ajiandalie matatizo ya kujitakia na matatizo ambayo kwamba hayana thawabu wala hayana daraja kwa Mwenyezi Mungu. Maana saa nyingine unaweza kuwa wewe uko kwenye istiqama katika kufuata, lakini Mwenyezi Mungu kutaka kupandisha daraja akakupana mitihani, lakini hakupi mitihani katika dini. Kuna tofauti kupewa mitihani katika maisha na kupewa mitihani katika dini. Sasa katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyapanga ni sisi kama wanaume tukaekewa wenye kutukamilishia baadhi ya mahitaji yetu wanawake. Lakini tulipokuwa kwamba mwanamume Mwenyezi Mungu amempa ghariza, matamanio ambayo kwamba ni maumbile, ni ya kidasturi, si kitu enda ukala ukapata matamanio, la, umeumbwa nayo. Hatumwambii umeitakia mwenyewe wewe yani kwenda kula chakula hicho. Ni kitu kiko Mungu ametuumba nacho, ni tabia Mungu ameijalia iko kwamba mwanamume amuhitaji mwanamke na mwanamke amuhitaji mwanamume. Akatuwekea na mfumo wa kuweza kuyakidhi haya mahitaji. Sasa wakati ambako kwamba sisi tumekubaliana tuyakidhi haya mahitaji, akatuwekea alhuquq, haki. Akakwambia wewe kama mwanamume kutakuwa na majukumu. Huquq yani ni majukumu. Kutakuwa na majukumu wafaa ufanyiwe, kutakuwa na majukumu wafaa umfanyie. Nilikuwa natamani sana ingekuwa yawezekana hii mada ya leo Nimpate mtu mmoja nimuulize masala, akijibu iwe itatupa mwongozo mzuri katika hii mada, lakini najua haiwezekani, hakuna atakayekubali hilo, lakini ingetupa mwongozo mzuri sana. Sasa kuna kitu chaitwa majukumu. Wewe kwa yule ambaye kwamba waona wataka kwenda kutimiza yale matamaniwa yalowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akakuwekea njia nzuri ya kuweza kuyakamilisha. Wakati mtu anapotekeleza yale majukumu, jukumu lolote ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ametupa, itakapokuwa wewe ni mwenye kulitekeleza, ujue umejitengezea njia rahisi ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Na jukumu lolote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa usilitekeleze kwa namna uitakayo, kumbuka umejitengezea njia ngumu ya kuweza kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo njia unayoisahilisha ni wewe, na njia unayoifanya ngumu ni wewe. Ni kama mfano wa wewe unakaa mtaa fulani, kisha ukapewa kazi ya usimamizi wa utengezaji wa barabara, kisha wewe kila siku ukaenda nyumbani walalamika, hii barabara ya kwetu nayo ina mashimo, sijui siku gani nayo hii barabara itakuwa sawa. Na msimamiaji barabara ni wewe. Kweli wakula unaye ambaye kwamba wewe wastahiki umlaumu, na kazi ulopewa ni wewe, masuhulia ulopewa ni wewe. Sasa na sisi kila mmoja, wakati unapokuwa kuna jukumu lolote umepewa, hakikisha lile jukumu kwamba hakuna weza kukusaidia, ni wewe usimame wima ulitekeleze, na unapolitekeleza umejitengezea njia bora ya kuweza kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Asli sisi Waislamu, amali yoyote tuliowekewa hapa duniani, maisha yoyote, sawa ya utajiri, sawa ya umaskini, sawa ya kupata, sawa ya kukosa, sawa ya uzima, sawa ya ugonjwa, lakini malengo namna ya hivi vitu viwili viwili ambavyo vatofautiana, yule ambaye kwamba ile hali alokuwa nayo ikiwa haitomfikisha kufika katika kupata radhi za Mwenyezi Mungu, wallahi huyo amehasirika. Na angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ameweka wazi wazi wazi, asema faman zuhziha 'anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Leo mindhari ya watu, mtazamo wa watu ni kuangalia fulani amemaliza skuli, amepata kazi gani? Pilot. Amepata kazi gani? Governor. Amepata kazi gani? Rais. Hasa oh, ule amefanya nini? Katika mustawa wa kiakili yetu ameopanchi. Fulani amefanya kazi fulani, uko wapi? Fulani alikuwa majlisi maarif, kufanya nini? Mfadhi Qur'ani. Sasa uko wapi? Una kimadrasa pale ufundisha watu Qur'ani. Miskini. Miskini. Mikiasi ni huyu uko kwenye wadhifa gani na huyu uko kwa wadhifa gani wa kidunia. Kufaulu sisi tuangalia aliyokuwa na wadhifa. Menunua nyumba bwana ule wapi? Kizingo. Menunua nyumba wapi? Nyali. Menunua ule mna kiwanda Mshomoroni. Miskini. Una kiwanda Utange, sisi ndo wapi huko? Yaani mindhari yetu sisi twatazama ana nafasi gani katika maisha ya kidunia na ana nafasi gani katika, amekosa nafasi gani katika maisha ya kidunia. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia haya, hii mtazamo mnaotazama nyinyi, mimi sitazami hivi. Mimi natazama kwamba faman zuhziha anin nari, hicho ukipatacho wewe ulokipata hicho cheo cha kuepusha na moto, hiyo kazi ulionayo ya kuepusha na moto, au ndio sababu wewe uko ndani katikati ya jiko. Kwa hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kipimo cha kuambiwa fulani amefaulu, zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, huyu ndiye alofaulu. Kwa hiyo jukumu lolote uliopewa na Mwenyezi Mungu, ukilitekeleza jukumu lile kwa namna atakavyo Mwenyezi Mungu, wewe ndio ulofaulu. Na ukikosa kulitekeleza, wewe umefeli. Hata ukaambiwa mashallah, wale ndoa yao. Kuna watu waambiwa wale ndoa yao poa, ile ndoa imefaulu. Lakini jiulize suala, je, umefaulu hapa na hoko au ni kufaulu hapa tu? Kuna wengi hapa waonekana ni mfano wa kufaulu katika ndoa, lakini siku ya kiyama watakimbiana. Sababu kuna majukumu waliekewa na Mwenyezi Mungu hawakuyaangalia majukumu hayo. Kwa hiyo mimi leo nimependa nizungumze na wewe kama babangu, nizungumze na wewe kama kakangu, nizungumze na wewe kama mwenzangu, nizungumze na wewe kama mdogo wangu, nizungumze na wewe kama mwanangu. Wewe wayafahamu majukumu yako juu ya mkeo kama kitu gani? Bila shaka kitu cha kwanza watu wanachokizungumzia katika majukumu wasema ni waashiruhunna bil ma'ruf, kutangamana na wema. Kuna majukumu la kumpa mahari. Hii huwa ima ni kabla ya ndoa, yawezekana kuwa ni baada ya ndoa. Lakini sasa kisha kuna majukumu ambayo kwamba haya ndiyo majukumu mazito sana sana. Kuashiriana na mwanamke, Mwenyezi Mungu ametuambia waashiruhunna bil ma'ruf, yani tangamanani na wao kwa namna ambao kwamba yaktadhi wewe kuambiwa umetangamana na mkeo kwa wema. Hakusema tangamani na yeye kwa kumpa kadhaa na bil ma'ruf. Nyinyi kwenu urfi wenu mpaka kuambiwa umetangamana na mke kwa wema ni vipi? Sitoambiwa mimi nilozoea kuishi mahala, hatukuzoea feni, hatukuzoea AC, tumezoea maisha ya kitwabia. Muhimu umtengezee nyumba iliyokuwa imara. Tutakwambia ukimtengezea nyumba iliyokuwa imara kwako wewe, kwa kwenu nyinyi mwambiwa kwamba umetangamana na yeye bil ma'ruf. Sitolazimishwa mimi ni mke wangu aangalie TV aseme angalia nyumba ya fulani, angalia nyumba ya mfalme wa Dubai, mume wangu si haki na wewe nitakao nipe. Si mimi kama mimi kutangamana na wewe kuweka nyumba aina gani? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakileta kilma waashiruhunna bil ma'ruf. Yani kila mtu ana maarufu ambao kwako kwaitwa ni maarufu, ukifanya utakuwa umetangamana na yeye, yani umetangamana na yeye, sio kutengana, kutangamana na yeye kwa wema. Je, huu mkao munaokaa, haya maisha munaoishi, hili tangamano mlotangamana kwenu laitwa ni tangamano kwa wema? We utoke uende hoteli upige, yeye umwete bofulo, tutakwambia hili ni tangamano kwa wema. Wewe kila siku uko kwenye biriani huku, kesho uko kwenye biriani huku, kesho kwenye biriani kule. Mkeo au utaangalia wewe utapika wewe na siku hizi mihogo yake walaini. Ni haki kweli wewe jipige biriani mwendani wako mwandikize mihogo tu? Lakini ikiwa kwenu ni tangamano bil maarufi, hili hutolaumiwa, tutakwambia umesimama bil maaruf. Mara nyingi utakuta kila mwanadamu, kila mfanyikazi ataka kujua bosi ni lazima anifanyie nini mimi. Bosi ataka kujua wafanyikazi jukumu lao juu ya kazi yangu ni ipi. Baba ataka kujua mtoto wangu ni lazima anisikilize kiasi gani. Mtoto ataka kujua babake lazima aninunulie nini na anipe nini na nini.
Mume ataka kujua mke wangu lazima afanye nini, mke ataka kujua mume wangu. Na hii ndio asli ya matatizo yanao, chimbuko la matatizo mwanzo wake ni hapa. Wewe kutaka kujua Mola ni analazimiwa akufanyie nini wewe, na ilikuwa itaka kinyume, mimi ni lazima nimfanyie Mola wangu nini? Khalas, yeye mi muhimu nitekeleze jukumu langu, na yeye mi nikitekeleza nimetekeleza wajibu wangu, yeye akiwa hakutekeleza ni yeye. Sasa matatizo yaliyoko kwamba waume twataka wake watufanyie yetu, lakini lao tungekuwa sisi waume, mimi nataka kuyajua majukumu yangu tu juu ya mke wangu, na lazimiwa nimfanyie nini? A B C D, khalas, anifanyie asinifanyie si jukumu lake, lakini wewe tekeleza. Waswahili kwambia tenda wema, lakini ni msemo tu, tenda wema. Kesho au kesho kutwa utasema ule mimi umfanyia kila siku, yeye hata siku moja hanifanyii. Na wewe ndio ulituambia tenda wema, wende zako. Sasa ingekuwa sisi waume twataka kila mume ataka, ukimuuliza bwana, katika ndoa kuna majukumu gani? Kwambia mke wangu mimi lazima asitoke bila ruhusa. Mke wangu, mbona hutai wewe? Taya wewe, mimi lazima nimfanyie mke wangu kadhaa, mimi lazima nimfanyie. Na mke wako akufanyia nini? Sijui. Mimi najua yangu kumfanyia yeye, khalas. Ingekuwa ya salam, wallahi ndoa zingekuwa hazina matatizo. Na mke ajua tu ni mambo gani ambayo yeye analazimiwa mfanyie mumewe. Akiuliza mumeo lazima kufanyia nini? Sijui, mimi najua yangu, mimi kumfanyia yeye ni nini, ni kadhaa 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 kadhaa. Yeye kunifanyia mimi siyajui, jukumu lake. Ingekuwa raha. Lakini wewe wajua kwamba mimi si jukumu langu kufanya kadhaa, mimi jukumu langu kadhaa, na wewe wajua jukumu lako wewe kunipikia, jukumu lako kunipigia pasi, jukumu lako la. Yaani yeye amehifadhi majukumu ya mwenzake kuliko majukumu yake. Hapa ndipo ainul mashakil, chimbuko la matatizo huja hapa. Sasa wewe leo sahau kama mke wako alazimiwa akufanyie. Toka na kuwa wewe walazimiwa kumfanyia mkeo. Basi ukiishi maisha haya kwamba mimi ni lazima nimfanyie mke wangu, mke wangu anifanyie nini sijui, mimi muhimu nimfanyie yeye. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unapotekeleza majukumu yako umejitengezea njia nzuri kwa Mola wako. Kwa hiyo wewe tafuta njia yako kwa Mola wako, wewe jiokoe wewe kwa Mola wako. Mwanzo Mwenyezi Mungu alituambiaje? Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum, hakikisha wewe umejiokoa. Huwezi wewe uzama, wewe utakwenda kumuokoa na mwendani wako? Ngojea wewe uowe, kisha ndo mzenge na azama mshike mkono. Wewe mwenyewe upiga matama, ngoja nikuokoe, ngoja kuokoe, okoka wewe mwanzo. Kwa hiyo fanya yale majukumu kwamba wewe wajiokoa. Sasa tunapozungumza katika majukumu, katika jukumu ambalo kwamba limesahaulika sana kwa wanaume ni jukumu namna gani mume astahiki kuihifadhi dini ya mkewe. Hii ndio jukumu wanaume wengi hawalishughulikii, kuhakikisha je, mke wake aujua Uislamu? Jamanini, haitoshi kuzaliwa sisi ni Waislamu. Je, kila aliozaliwa Muislamu aujua Uislamu? Ha? Na tuliwahi siku moja kutoa kisu hapa. Kuna wengine ni hayo mbasi tu, lakini wakati ikifika test usema mimi hata sio yule Muislamu mwenyewe. Tulitoa kiswa hapa siku moja tukaeleza kwamba kuna bwana alikuwa ni imamu msikitini, siku zote ndio imamu. Sasa ule msikiti ulikuwa una mlango kama pale, mlango uko pale, jirani ya msikiti ni mtu si Muislamu. Siku hiyo akaonekana ule jirani mtu mzima amekuja uve suruali kipande na ushishie panga. He, jirani unani leo?
Watu wote walioko msikitini wakaona ile action, amesimama mlangoni, huangalia angalia namna hii, manake kama kuna mtu yuamtafuta. Baada ya muda kidogo, kuna mtu amepita akamshika, akaondoka naye. Kuondoka naye, jamaa kila mmoja msikitini, sijui ya Rabbi stara, sijui kunani leo yule amesikia habari gani. Baada ya muda mdogo, huona ule jirani amekuja na lile panga lote damu. Hebu nyinyi picha mtaifasiri vipi? Kwamba ule bwana ashammaliza. Sasa ule bwana akasimama pale mlangoni, nani Muislamu hapa? Nani ule Muislamu wa kisawa sawa hapa? Watu wote wameinamisha kichwa. Sasa kuna mmoja akasema, mzee, sisi kawaida Waislamu huwa tuna kiongozi wetu, huyu aliyoko kiblani ndiye Muislamu mwenyewe original. Ule imamu akasema, haa, mimi nifanya practice tu, hata bado si. Sasa yule bwana akamwambia, sikiliza, msibabaike, mimi sina ubaya na Waislamu, nilikuwa na mbuzi nataka kuchinjiwa, yule amechinja lakini hajui kutuna. Sasa natafuta Muislamu kwenda kunifanyia nini? Kunitunia tu, hilo tu. Lakini kukajulikana kwamba oh, mambo ikija kutestiwa hapa, we Muislamu au si Muislamu, hujulikana. Sasa si kila alozaliwa Muislamu aweza kujiproud kwamba yeye ni Muislamu. Leo kuna watoto wangapi waona haya wakati ikielezewa mambo ya Uislamu, yeye huinamishana kichwa namna hii. Fadhlan, wachilia mbali kuwa yeye haujui kabisa ule Uislamu. Sasa kitu cha kwanza ujue wewe mwanamume, wakati umeoa usitake kujua background ya mkeo kule nyuma, amesomeshwa au hakusomeshwa. Ile stage yake kuanzia azaliwe mpaka abalighi, babake atakwenda kuulizwa. Stage kuanzia azaliwe mpaka abalighi, atakayekwenda kuulizwa nani? Babake. Stage ya yeye abalighi mpaka aolewe ni jukumu lake, atakwenda kuulizwa, na wewe ulibalighi, je, ulikwenda kujitafutia mwenyewe? Maana leo tuseme ni kweli, asosomeshwa dini usema babangu hakunisomesha, haitafuti ile dini. Hunu ndio ukweli. Lakini asosomeshwa kazi hasemi babangu hakunisomesha kazi, akakaeti hatafuti kazi. Tuko namna hiyo. Ilikuwa muktadha alhal, babako hakukusomesha dini, hukutafuta dini. Babako hakukusomesha kazi, sitafute, keti tu, au sio? Lakini kazi hata kama baba hakunifundisha, nitakwenda kujitafuta mimi mwenyewe. Mimi mtoto wa kiume bwana, sikuzubaa zubaa mimi. Hata kama hatukusomeshwa, lakini maadamu afia iko, maadamu akili iko, mimi mjanja bwana, mtoto wa mjini. Tuje katika dini. Wewe si mtoto wa mjini, tafuta dini. Mjini hakuna dini. Lakini suala, je, twatafuta dini? Watoto watafuta dini kwa kuwa wao hawakusomeshwa? Kwa nini? Kwa sababu dini hatujaona kwamba ndiyo maisha yetu. Watu huona kazi ndiyo maisha yangu. Na yule asokuwa na dini, kesho siku ya Kiyama nembo yake ni moja tu, ya laitani qaddamtu lihayati. Sababu uhai wake alitanguliza, atafuta na yeye awe na nyumba kama wengine wana na nyumba, yeye awe na maskani kama wengine ana maskani, yeye awe na gari kama wengine wana gari, yeye awe na wake wanne kama wengine wana wake wanne. Lakini ukimuuliza umejikretia nafasi gani kwa Mola wako peponi? Hana. Mwambia Allah karimu, yani Mungu ni karimu tu, wewe uwe jeuri, kisha ukarimu wake akutie wewe na ujeuri wako, hukujua namna ya kumwabudu itakiwavyo, akutie peponi. Utakwenda kulambati. Sasa katika haki ambayo kwamba kusema kweli sisi wanaume tumeipa maungo sana ni haki namna gani tutaweza kuihifadhi dini ya wake zetu. Tuangalie wale wake zetu.
Miondoko yao yakubaliana na sharia ya Kiislamu? Tuwaelekeze maelekezo yaliyokuwa ya kisawa. Kujua kwanza mkeo ajua kuswali, kabla kujua kuswali ajua namna ya kutawadha, ajua namna ya kuoga janaba. Na usiende tu ukamwambia mkeo, mke wangu wewe wajua kweli kutawadha? Mkeo atakuwa mkali. Mwambie mke wangu, mimi leo mmesikia darasa ustadhi akielezea masala ya kutawadha, naona kama mimi sijui kutawadha na naona haya pale msikitini kumuuliza mtu anioneshe namna kutawadha. Kwa hiyo mke wangu, hii siri baina yangu mimi na wewe, wewe ndo msiri wangu, mimi nitaka unioneshe na mimi kutawadha ni vipi. Muate ukimwona huipiga makonde, yani huipaka paka mai, ndivyo sivyo? Mwambie si haba mke wangu, lakini mbona mimi kule msikitini wana watu tawadha makosa? Mke wangu wewe, mashallah, udhu wako mzuri. Mwambie mke wangu, kumbe wewe siku zote huipaka mai tu. Usimfishe moyo. Mwambie mke wangu, mbona mimi kule msikitini huona watu hutawadha makosa kivipi? Manake mimi nionavyo wanavyotawadha ni hivi, muoneshe. Mume wangu, hivyo ndivyo sawa, lengo limefikia. Kuliko kumwambia ngoja mimi nikurekebishe. Ila ukiona ule mke wako anakabilia ya kuweza kukubali lolote, ukimwelezea hawi na nini na kinyongo. Yani ni mke mwenyewe apenda kujua, lakini kuna wanawake hujiona mjuaji sana. Yani wewe ndio unzaliwa katika nyumba ya Kiislamu, unzaliwa nyumba ya Mtume haswa. Usitafute hayo, si ndio unzaliwa kwa kina Abdullah Abu Lahab. Yasifike hapo. Wewe mwambie kwamba wewe hujui, anavyokuonesha mueleze kwamba wewe ulivyoona msikitini, kumbe jamaa msikitini, kumbe ni muhimu watu wawaoneshe, wawaulize wake zao wale huipiga na mai tu ni vipi? Kwani hebu angalia, mimi wale msikitini nimeona wakitawadha hivi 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 hivi. Sasa mimi mke wangu sikatai utawadhivo wewe, lakini mimi sasa nimekuwa confused, sijui niseme wewe kweli uko correct au wale ndio wako correct. Sasa sijui mkosa ni nani, na wewe niangalie na mimi nitawadhivo, kisha wewe hebu ulizia wenzako tupate uhakika. Hii ni dini, tunatakiwa tuwe na uhakika. Leo mtu anaponunua kifaa kabla hajakitia kwenye umeme hukisoma voltage ngapi? 210, hii 220. Ukimuuliza awe si uti baba italepuka hiyo. Hutaka uhakika katika ile bidhaa nini, ikipotea kumepotea nini? Pesa. Lakini swala, nani alotaka hakika? Nani alo ambao katika sisi siku moja amemshika imamu, imamu hela ndo niangalie na mimi ninavyoswali ni sawa, huipiga na makanda? Nkikosea Mungu huko ataziungaunga. Kwani Mungu ameketi kuungaunga wewe tu? Si alikwambia muifundishe fasalu ahla dhikri? Hakutwambia? Sasa faida ya kutwambia sisi tuulize, au wataka shekhe asimame mlangoni atoka, we wajua kuswali? Haitowezekana. Ni wewe ima umwambie shekhe, bana shekhe, nakualika siku moja, nataka uje kufuturu, nataka sijawaambia mimi msinialike. Mtakuwa kazi basi, Ramadhani haitotosha, manake tuko wengi hatujuani tu. Sheikh, leo nakualika taka futari nyumbani. Kisha Sheikh, hakuna futari, hakuna lolote, mimi nitakalo nitaka uniangalie ndivyo na swali. Lakini Sheikh, maana wewe una tabia kwenye darasa utaje mmoja ashanambia nikaenda kwake, lakini uzuri mimi usema mmoja. Mmoja ni nani? Wewe usinamishe kitu wakati akisema mmoja, wewe zidi kuinua kitu watu waone si wewe, lakini mmoja watu watasema huyu hapa, mbona sijasema mtu ameinamisha kitu ndiye yeye. Kwa hiyo maashara alhadhirin, wallahi wallahi ni wengi sisi tuna ihmal upande wa dini, na kama hii ni dini haina tatizo lolote unapofanya mistake. Leo mtu hawashi gari mpaka hakikishe oil Iko sawa au iko sawa? Kwambia awe washa tu kama hakuna, Allah karimu. Allah karimu, utanokisha mashini. Lakini kwa nini dini peke yake mtu hataki uhakika? We angalia, mtu atakwenda mferejini pale ataka kutawadha, ataosha mkono, bado hauyaosheka, aoshe pengine nusu saa, yeye osha mikono tu. Aye msikitini hapa, Allahu akbar, al, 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 al. We unani wewe? Lakini mtu hoyo hoyo wakati kumewekwa sahani ina pilau ndani, ya halali si halali, tapambana na Mungu kama amenilisha haramu. Yani we mahala watakiwa utoke shakani, senti umezipata ni za halali si za halali, ha. Lakini we mai ya kutawadha ndo wataka tena, ukisikutoa ukiona mbona uyanuke, mwambie na mwenzako hela nuka na wewe, mwambie wewe una mafua, bado pia huyaamini. Haya, ukiingia kuswali namna hiyo hiyo, kila ukiinua mikono utafikiri uswali swala zile takbira zaidi. La, haitakiwi. Kuna mahala ni lazima tutake uhakika. Mke wako ni lazima ujue uhakika, aijua dini kisawasawa au haijui, suluki zake. Wallahi, matatizo yoyote yanayotokea baina ya mume na mke, utakuta msingi wa asili ni upungufu katika dini. Safari moja kuna bwana mmoja, ustadhi hatumuelezi mambo yetu, Hendra kaeleza, jamani mimi sielezi ni mtu fulani kabisa, siajaliwa nikasema mtu kutoka Tanga au mtu kutoka Dar es Salaam au mtu kutoka Amu, mtu mmoja tu. Na mtume akielezea bila kumweleza mtu, aliniambia ustadh, ni haki jirani yangu ameniendea kinyume na mke wangu. Si hukumu tu kwambia si haki. Mwanzo jua ilikuwaje mpaka jirani aweze kwenda kinyume na mke wangu. Huyu nilimtukua mimi kama ndugu yangu, nikamuita siku hiyo nyumbani, nikamuita na mke wangu, nikamwambia mke wangu, huyu ni jirani yetu, ni kama ndugu yangu, kwa hiyo akitaka jambo lolote hapa aingie kwa mapana. Kaambia ulikosea mwenyewe, kosa lilifanya. Hakuna kuna mtu muamini mtu, mpe mtu akulindie gari, mpe mtu akulindie nyumba, umwambie mtu akulindie mke. Ulitaka si sawa yeye alofanya, lakini alosababisha ili tatizo ni nani? Na sababu gani yeye akalisababisha? Ni upungufu wa dini, kwa sababu dini haikuruhusu wewe, haikukupa authority, ambao leo matatizo makubwa sisi utasikia wanawake wetu wa Kiswahili, ukimwambia, ukimwona mbona potokea fulani ulimfita, ukamwambia mume wangu hajaniruhusu kumtokea. Yani kama mume amepewa authority kumwambia mke wake huyu mfite, huyu usimfite. Ndivyo tuishivyo au sivyo? Tafuta wewe katika dini hadithi hata dhaifu hakuna. Sasa haya yanayopatikana, sababu kubwa ni upungufu katika dini. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe ujue mke wako dini yake. Sasa wewe utawezaje kujua dini ya mke ikiwa wewe mwenyewe huijui? Kweli tujalie wewe una kampuni ya kufundisha driving school, ya kufundisha kupeleka watu kupeleka magari. Aje mtu akwambie bwana, nataka kazi. Kazi gani? Ya kufundisha watu kupeleka gari. Haya, tupe vyeti vyako. Ah, mimi mwenyewe sijajifundisha. Utamwandika kazi huyo? Ah? Akwambia useme we niamini mimi niandike, mimi sijajifundisha kabisa, lakini nina hakika naweza kumfundisha mtu na mtu akafanya nini? Akajua. Kweli wewe tutakuhesabu una akili Waweza kumwandika huyu kazi katika kampuni yako? Ha? Kwa nini huwezi? Sema bwana, mtu sasa we kweli una akili utaweza kumuuliza mke wako kuhusu dini na we mwenyewe huijui? Namaanisha kwamba ni jukumu mwanzo mimi tujue, mimi mwanzo nijue dini yangu. Je, dini yangu iko sawa? Ikisha kuijua dini yangu iko sawa, sasa mimi ni mutalab, mimi natakiwa na sharia nimsimamie, niangalie mke wangu dini yake namna gani, miondoko yake namna gani. Manake siku hizi ukimsikia mtu humshitaki mkewe, natamani nipate simu siku moja, hata siku moja, mume yuashtaki, ambia ustadh, naomba ushauri gani? Mke wangu kila nikizungumza naye kuhusu kusoma dini hataki, siyajaliwa, ambao mimi haitokei kwa siku nisipokee simu kadhaa kuhusu masala ya ndoa. Lakini utasikia mke wangu ni haki yeye siku zote chakula hununua hoteli na yeye ayua kupika, hanipikia hata siku moja. Manake sisi tatizo nkutopikiwa, sisi tatizo nkutotandikiwa, sisi tatizo nkutofukiziwa, sisi tatizo nkutopambiwa. Sisi sijasema haya si matatizo, lakini yuko wapi ambaye kwamba anaona tatizo kuwa mkewe hataki kuwekezwa upande wa dini? Kwa sababu asli sisi hatukai tukaizungumza dini na wake zetu. Mtu hata aliyoko safari akimuuliza mkewe vipi maisha, vipi internet waipata sawa sawa, lakini haiji suala vipi, angalau umehitimu juzu ngapi? Hata aiua hiyo Qur'ani, kama nkuhitimu labda ni hiyo juzu ya amma, kila siku ahitimu juzu ya amma, sipaka awe aiua hiyo Qur'ani. Kwa hiyo lazima ujue haki yako muhimu sana, namna gani utaipa kipawa mbele kabla ya kujua mke wako ajua kujipamba. Maanake leo watakao kuoana, kitu cha kwanza ulizana hiyo, baby, sijui tena kizungu mimi tena yeye Kiswahili, wajua kupeleka gari baby, wajua kujipamba, wajua sijui kufanya nyele ringless, sijui wajua kufanya hivi. Yaani yeye kuuliza vitu ambavyo kwamba lau akahimili, wajua maana kuhimili, yani lau asisimamie kisawasawa hatokwenda feli siku ya Kiyama. Yani lau mke wako hajui kujipamba, lakini akifanya ibada kwa namna itakiwavyo, utafeli wewe Kiyama. Mke wako akipika hupika ndivyo, sima hupika kwa mtee, wali hupika kwa mahindi, ndivyo hivyo ipikwavyo. Ha? Chai utia kahawa, kahawa katia chai, yeye uita indo sivyo. Lakini ukawa we hula hizo, hula poka, sisi uita poka poka kila siku, lakini ibada yenu sawa sawa. Kweli siku ya Kiyama utakwenda juta? Wewe siku zote nguo hutoka ukaya darasani, hakuna hata siku moja umekuya na nguo imepigwa pasi. Kawa huyajaliwa kuvaa nguo imepigwa pasi, huswali nayo, lakini huswali ndivyo ndivyo, utakuwa umefeli. Lakini sasa ule apigiwao pasi, ule afukiziwao, ule atandikiwao, ule apikiwao mipochopocho, ule alishwao kama ndiwa. Unajua kama ndiwa maana yake nini? Halishwa hata na mkono, ulishwa kwa mdomo, from the mouth to the mouth. Maana yake hiyo wengi hawayaipata hiyo. Kisha wewe wadai mkeo akupenda, umeshindwa na ndiwa. Gharibu iwahi leo basi kama ule alishwae. Lakini wallahi ikiwa mkewe hajui kujistiri ni vipi, Mkewe hajui kujitahirisha janaba ni vipi. Wallahi huyo atakwenda kujuta, atakwenda kujuta, atakwenda kujuta. Mkeo miskini, wageni wakija, ukimwambia leo bwana kuna wageni waja, leo kuna brother zangu na cousin zangu waja, yeye ndo mwanzo huingia akaifukiza. Sasa wewe umekwambia mumeo yao, amekwambia mashemeji wa yao. Sasa wewe ndio kuwafukizia mashemeji zangu, wewe unawazimu? Lakini yeye hajui, aona nkujiweka smart, aonekane mke wako wewe ni smart. Si hili ndo tulifanyalo tena? Ukitoka mwambie, ah, mashallah shemeji umeoa mke smart bwana. Mkimwona mnadhifu, mke amejiseti kisawasawa, amejitia kama wanawake wanavyofanya siku ya Idi. Wake wengi siku ya Idi wameitia hina, manake ile hina si yetu. Hina ya nani? Hina ya nani? Usiogope kusema, na mimi na wewe ndo tunaenda kuwaruhusu. Mwambie kiwa hunipakii mimi Ramadhani na Idi humpakii. Ukinipakia mimi Ramadhani nitakuruhusu umpakie naye hoyo Idi. Manake ile hina ya Idi hupakiwi wewe baba, hupakiwa nani? Idi. Kama wewe si uko Ramadhani, kwani wewe Ramadhani hufai kuona mikono mizuri? Ah, Ramadhani utakuwa haya basi, tusianene mengi. Sasa mke amejipaka hina, atakwenda na saluni. Kisha mke huyo ni mke uozewe na mume, ni mke uozewe na waume ni sisi sisi. Aje amejipamba siku ile, amevaa na nguo nzuri, atoke tena awatie na ayao humtia na perfume. Yeye ameipamba, yeye ameipamba, na haitoshi, na awafukize na watu, amejifukiza, amejipamba. Na yeye ndo huwasavu watu, amtilie huyu kahawa, amtilie huyu soda. Jamanini. Kisha wewe waona, ah, mashallah mke wangu yuwaheshimu sana jamaa zako. Huyo si heshima. Hono ni ukosefu wa adabu. Amheshimu babako kwa sababu babako ni maharimu yake, lakini kumsafu ndugu yako, hiyo si heshima. Wala mke ambaye kwamba atakataa kumsafu amwambie shemeji, kahawa hiyo hapo, jisafu mwenyewe. Ah, huyo hapendi familia yangu. Huyu ni mke wangu, anitumikie mimi asikutumikie wewe. Jikoni aweza kwenda kupika, lakini mke wangu ainuke, wewe umwangalie ule amekwenda, ainame mbele yako wewe, atukue kikombe cha kahawa, afungue tupa. Ah, jamanini, hebu tuweni na ghera. Haya hayafai. Sasa wanawake huyafanya haya makosa ya nani? Yao yetu. Makosa ya nani? Na ndi sisi tufanyao, na sisi tukaona kwamba hili ni anapolifanya ni jambo muhimu. Bradhako mnapoonana, vipi bwana, mkwenda kusalimia watoto nyumba? Ah, nimekwenda na shemeji, mashallah, hakunibakisha kwa mafuta, menilazimisha, menitilia kahawa, menitilia soda, menitilia juisi, menitilia keki, na mashallah shemeji awapenda. Ha! Wallahi nikinena khabithi al-amal huambia mimi hutukana watu. Hii yani yastahiki mke kufanyia watu ambao si maharimu yake mambo kama haya, lakini sisi ndo tuwaruhusu. Tatizo hatujui majukumu yetu. Sasa wewe ndo wa kumprotect na mambo kama haya. Maadamu hili jambo Mwenyezi Mungu halimridhishi, lazima wewe uwe ni ndo protection yake yeye. Wajua sisi waume huona tutakwenda kushtakiwa na wake zetu kwamba mimi hakujaliwa kunilisha na mimi biriani, hakunilisha na mimi sijui chakula gani, hakunivesha na mimi sijui, hakuwahi kutoka na mimi out, hakuwahi kunipeleka sijui wapi wala wapi wala wapi. Lakini wallahi mashtaka makubwa atakao kwenda kushtaki mwanamke atamwambia, ya Rabbi, kabla hujanitia mimi motoni, naomba mtie mume wangu. He, manake mume mashallah alikuwa uswali, Mume haati swala, mume haati kwenda hizbu, mume haati kwenda taraweheni, mume haati kwenda tahajudi, mume haati kutoa sadaka, lakini hajui mke wake uswali au haswali, mke wake hufunga au hafungi, mke wake husengenya au hasengenyi. Yeye hajui, yeye ataka ajijue yeye una istikama tosha. Sasa mke siku ya Kiyama, kama katika hadithi, atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nakuomba kabla mimi sijaingizwa motoni, mimi nimekubali nina makosa, nilikuwa siswali, mmekubali nilikuwa nikisengenya, mmekubali nilikuwa nikijipamba nikitoka wazi wazi, nilikuwa nikijifukiza, wanaume wote wakinisifu mtaani wakiniita mama rasas, mama Hollywood. Na wewe ukiambiwa bwana, mke wako maarufu hapa, watu wote umuita mama Hollywood au mama sijui mama, wana majina yao wanawake, mama sijui kama kuna mtu ajua atuambie, hatutosema ni wako, utakuwa umetusaidia jina tu. Yaani we mpaka mke wako ati ni maarufu kwa kutoka nje na udi. Ni kweli ya Rabbi, lakini ya Rabbi, haya yote mimi nikikosea sababu ni nani? Sielekezi kidole kwamba ni yani sitaelekeza juu, na juu pia kuna watu nitaelekeza chini. Sababu ni huyu ya Rabbi. Kwa hiyo naomba, mimi nina makosa ya kuingia motoni, lakini naomba kabla sijaingia mimi muingize yeye. Wewe utasema ya Rabbi, kwa kosa gani? Mimi silikuwa sijipambi, ajipamba yeye, lakini hanikatazi. Mimi nilikuwa sijifukizi, fukiza, lakini hanikatazi. Mimi nilikuwa sikai na yeye, lakini yeye hakuna mbio usiwapokee mashemeji na wewe huku una pambo. Kwa hiyo wallahi ni wengi watakwenda kujuta kwa kuwahimili wake zao upande wa dini. Nimalizie kwa nukta hii. Hii mada bado ni ndefu na kesho inshallah tutaeleza haki nyingine, lakini nimalizie hapa. Abu Firdaus au mtu yoyote, mkewe ni mgonjwa, ana uwezo wa kumpeleka China hata India, hata na yeye ampenda mkewe, atampeleka hampeleki? Mwingine kama kuna ambayo sema mimi simpeleki, hata afilie mbali, anene pia tupate kujua kwamba kuna na opposite. Mtu ampenda mkewe, ampenda, na mkewe ameambiwa ana maradhi, maradhi haya hayatibiki ila China, na yeye anao uwezo wa kumpeleka, utampeleka umpeleke? Kwa nini umpeleke? Hapa kuna hospitali, lakini wajua kule atapata matibabu mazuri zaidi. Nena ukisinena mazuri, manake hapa si mazuri, sijanena ya hapa si mazuri, shauri yako. Lakini sema kule atapata matibabu mazuri zaidi. Kwa nini wamtakia matibabu mazuri zaidi? Kwani wanaotibiwa China hawafi? Lakini wate mimi nionekane kwamba kweli huyu nimemsimamia katika hili tatizo, nionekane kweli mimi nampenda. Sasa ikiwa ulikuwa una uwezo wa kumpeleka kutibiwa, usimpeleke. Kila kwambiao wacha taangalia mipango. Na we mwenyewe una watu ushawahi kuwapeleka kadhaa, we usaidia watu wako, utataka usaidiwe wewe? Usaidia watakao kwenda China na India ukawapeleka. Je, wako wewe utataka msaada kweli? Ikawa humpeleki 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 mpaka kama ni kiungo kikapotea, kama njito kalikosa, kama ni uhai ukapotea, wakulaumiwa nani? Wakulaumiwa nani? Watu watakwambia umemkhini kijana cha watu. Nini? Ni vile si jamaa yako. Kama ilikuwa ni jamaa yako ungempeleka haraka haraka, lakini ni kijana cha watu, ayua kwamba akifa ulikuwa si tulikuwa twajua alikuwa hampendi tena, ashajua kwamba ni mgonjwa, hata akitibiwa takuwa hafai tena. Umeona, asipoteze pesa. Baada ya huduma na hasara, umpeke huko, umemtia kwenye ndege, umrudishe huku kwenye sanduku. Mwate afe hapa hapa, sina haja kupoteza senti. Umemukhini kijana cha watu, si ndio utakao kuambiwa? Lakini wallahi jamanini, Wengi wamewahini vijana za watu, lakini wazazi wao hawalalamiki wala ndugu zao hawalalamiki. Wamehiniwa kwa nini? Watoto wao wahitaji tiba, wana maradhi mabaya ya kutoijua dini, na hakuna, na kila mume ana uwezo wa kuweza kwenda kumpeleka kumtibu katika dini, lakini hakuna mpelekao na hakuna alalamikao. Ujumbe wangu tuondoke leo wanaume, kwa hii haki moja tu ninayoizungumzia mimi na wewe, vipi usimamiaji wetu juu ya wake zetu katika jambo la nini? La dini. Toka leo keti sana, kama umealikwa mahala futari isipande, ufikirie wewe, je, umemsimamia mke wako ni mgonjwa katika dini, na wewe unao uwezo wa kufanya nini? Wa kumtibu. Usiketi mpaka akapoteza maisha. Na afadhali huyo alokufa nsahali, lakini huyo hata akifa atakwenda kukushtaki, wallahi atakushtaki. Sasa sijui utajitetea vipi? Manake labda ulikuwa hata haya nielezao mimi huyajui, leo umeyajua. Ni jukumu si jukumu? Ni jukumu lako si jukumu lako? Una uwezo wewe kumfundisha, mfundishe. Huna uwezo wewe wa kumfundisha, mtafutie nani atafanya nini, atamfundisha. Insha Allahu taala, kuna mengi mazuri. Kuwa na mimi kesho inshallah nikuelezee baadhi ya haki. Wengine watakula kona, fadhali siyajue. Ukiyajua nitakuwa ni sitaki kuyajua, lakini ujue ni majukumu, uyajue usiyajue, ulikuwa watakiwa uyajue, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashatangaza katika Qur'ani, fasalu ahla dhikri. Hakusema wajuao, in kuntum la ta'lamun, asojua aulize. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Haya, tuanze.